Abdullah ibn Salam, man sarrahu an yanzura ila rajuli min ahli aljanna, atakayefurahishwa kumtizama mtu katika watu wa peponi, falyanzur ila Abdullah ibn Salam, amtizame Abdullah ibn Salam. Kana Husain ibn Salami, alikuwa huyu Husain ibn Salami habra, ni shekhe min ahbari Yahudi, katika mashekhe wa Kiyahudi fi Yathriba. Wa kana ahlul Madina, na walikuwa watu wa Madina, ala ikhtilafi milalihim, licha ya ikhtilafu za mila zao, walihalihim, ni ile maana moja dini yao, yujiluna, wakimtukuza, wayuadhimuna, na kumheshimu. Fakad kana maarufa baina nnas, alikuwa ni mwenye kujulikana baina za mbele za watu, bituka, kwa ucha Mungu, wa salahi, na tabia nzuri, mausufa, akisifika bilistiqama, kwa msimamo, wa sidqi, na ukweli. Wa kana al-Husain, alikuwa Husaini yahya hayatan hadian wadia, akiishi maisha ya utulivu ya amani. Walakinaha, lakini kanat fil waqti nafsihi, alikuwa katika wakati wa nafsi yake hiyo, jadatan nafia, yani ni mtu ambaye mkarimu, yani mujtahid, nafia mwenye manufaa, na jada mujtahidi nafia mwenye manufaa, mwenye kunufaisha. Lakini jada ina maana nyingi pia, ni njia ya haki na ya sawa. Faqad qassama waqtahu, aliugawa wakati wake, aksama thalatha, vigawanyiko vitatu. Fashatru, nusu, fil kanisi, anasimamia kanisa, lilwaadhi wal ibada, kwa ajili ya mawaidha na ibada. Washatru, na nusu, fi bustani lahu, katika bustani yake. Yataahadu nakhlahu, akiandaa mitende yake, bitashdhibi wa taathiri, katika kupanga, wa tabiri, na kupandikiza. Washatru na tashdhibi ni kupanga, Kupanga kila kimoja kikae hapa, mtende huu hivi, yani hivyo. Watabiri ni kupandikiza mtende, hauwezi kuota bila kupandikiza jiki au nani mbegu ya katika dumu. Washataru ma taura, na nusu iko katika Taurati, litafakuhi fi dini, kwa ajili ya kujifundisha katika dini. Wakana kullama qaraa taurata, kila alikuwa akisoma, kila mara anaposoma Taurati, waqafa tawila inda al-akhbari, anasimama muda mrefu katika akhbari allati, ambayo tubashiru bidhuhuri nabii, inabashiria kudhihiri mtume, fi Makka, pale Makka, yutammimu, akikamilisha risalati al-anbiya as-sabiqina, risala za mitume waliotangulia, wayaktumuha, na kuhitimisha. Wakana yastaksi, alikuwa akifuatilia auswafa hadha nabii, sifa za huyu mtume almurtaqabi, mwenye kusubiriwa, wa alamatihi, na alama zake, wayahtazu farha, inamtigisha furaha, liannahu sayahjuru, kwamba yeye atakuja kuhama mtume, baladahu alladhi, katika mji wake ambao buitha fihi, aliotumilizwa. Wayattakhidhu min Yathriba, ataweka makazi Yathriba, muhajira lahu, akiwa ni mwenye kuhamia katika mji huo wa mukhama, na kuweka makazi ya kudumu. Wakana kullama qaraa hadhihi al-akhbara, alikuwa kila anaposoma habari hii, au marrat bi khatiri, ama kupita katika akili yake, yatamanna, anatamani, ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ayafsaha lahu fi umrihi, amrefushie yeye umri wake, hata yashhad, au ampanulie sawa, hata yashhada dhuhura hadha an-nabi, paka ili ashuhudie kudhihiri kwa mtume almurtaqabi, msubiriwa, wayasada biliqaihi, na afurahike kwa kutana naye, wayakuna awwala almu'minina bih, awe ni wa kwanza kumwamini. Waqad istajaba Allahu jalla wa azza dua al-Husain, Husain, Mwenyezi Mungu akatikia dua Husain bin Salam, fanasalahu fi ajalihi hatta buitha nabiyul huda warahma, akamchelewesha katika kifo chake. Fanasalahu, akamchelewesha sawa, mpaka akatuma nabii mwenye uongofu. Wakutiba lahu, akaandikiwa yeye, an yahdha biliqai, apate bahati ya kukutana naye, wa suhbati, wa kuwa na yeye ni katika mahusubiana naye, wa an yu'mina bilhaqi, na kuamini haki, alladhi unzila alayhi, iliyoteremshwa kwa mtume huyo. Falnatruku lihusaini, tumwachie Husainu alkalama, maneno, yasuqu lana qissa, atusimulie sisi kisa islami ya kusilimu kwake. Fahuwa laha, yeye kwa kisa hicho, arwa, ni mbora, wa ala husni ardhiha, na uzuri wa kukiorudhisha, aqdaru, ni mjuzi mwezaji zaidi. Qala Husainu bin Salam, Lamma samitu bidhuhuri rasulillah, pindi niliposikia kudhihirika kwa mtume Mwenyezi Mungu, akhadtu, nikawa ataharra, nafuatilia anismihi, jina lake, wa nasabihi, na nasabu yake, wa sifati, na sifa zake, wa zamanihi, na muda wake, wa makanihi, na nafasi na sehemu aliyopo, wa utlika bainaha wa baina ma huwa masturun, nikawa wa utabiqu, nikawa nikitabikisha bainaha, baina sifa hizo, wa baina ma huwa, na baina yale ambayo masturu yameandikwa inda na kutusisi fil kutubi, katika vitabu, hatta staqantu, mpaka nikawa na yaqini min nubuwatihi, katika utume wake, watathabatu bisidqi da'watihi, na nikathibitisha ukweli wa dawa yake. Thumma katamtu dhalika, nikalificha hilo anil yahudi, kwa Mayahudi, wa akhaltu lisani, nikaufunga kamba ulimi wangu, antakallumi fihi, kutokuzungumza ndani ya jambo hilo, ila an kana al-yawma alladhi kharaja fihi rasul sallallahu alaihi wasallam min Makkah qasida al-Madina, mpaka siku mtume alipotoka Maka kuja Madina. Falamma balagha Yathrib, alipofika Yathrib, wa nazala bi Quba, akafika pale Quba, aqbala rajulun alaina, akakutana na mtu katika sisi, wajala yunadi, akawa na nadi fi nasi, katika watu, mulina kudumahu, akitangaza kuja kwake. Wa kuntu sa'ata idhin, nilikuwa muda huo fi ra'si nakhala, niko chini, niko juu ya mtende, li mtende wangu, amalu fiha, natengeneza tengeneza mitende yangu. Wakana ammati, na alikuwa ammi yangu nani mamake mdogo eti Khalidatun bintu Harith, jalisat, amekaa tahta shajar, chini ya mti. Fama in sami'tu al-khabara, niliposikia zile habari, hatta hataftu, paka nikapiga kelele Allahu akbar Allah. Faqalat li, akaniambia ammati hina sami'at takbiri, akasema pale aliposikia takbira zangu, khayyabaka Allah, Mungu akutokomeze wewe. Wallahi law kunta samita bi Musa min Imran khadima ma fa'alta shay'an fawqa dhalik, wallahi ungemsikia wallahi law kunta, law ungelikuwa samita bi Musa, umemsikia Musa bin Imran qadima amekuja, ma fa'alta shay'an fawqa dhalik, ungelifanya kitu zaidi ya hicho. Faqutu laha, nikamwambia ay ammati innahu wallahi akhu Musa, huyo ni ndugu yake Musa ibn Imran, wa ala dinihi, na yuko katika dini yake, waqad bu'itha bima bu'itha bihi, ametumwa kwa kile alichotumilizwa Musa kile kile. Fasakatati wa qalat, akanamana akasema, ahuwa nabiyyu alladhi kuntum, hamo ndio huyo mtume ambaye mlikuwa tukhbiruna, na mnatueleza anahu yubathu musaddiqa liman qablahu wa mutammima li risalati rabbihim, ndio mtume alikuwa mnatuambia atatumiliza kusadikisha yaliyo kabla yake huko nyuma na kutimiliza risala ya Mola wake. Fakultu nam, tukasema ndio. Qala, akasema fadhaka idhan, basi kama ni hivyo sawa. Thumma madaitu, kisha nikaenda mintawi, muda ule ule, ila rasuli, kwa mtume. Faraaitu nnasa, nikaona watu yazdahimuna, wamezongamana, bibabihi, mlangoni kwake. Fazahamtuhum, na mimi nikawazonga hivyo hivyo, hata situ kariba mimi, mpaka nikawa karibu naye. Fakana awwala ma samituhu minhu, nikawa jambo la mwanzo kumsikia kutoka kwake, ya kauluhu, kauli yake akisema, ayuha nnasu afshu salam wa atimu ta'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Hii ndio hadithi ya kwanza mtume alipotoka Madina alisema maneno. Faja'altu atafarrasu fi, nikawa na mtizama kwa kumchunguza, wa atamalla minhu, yani na mjaza. Faaqantu, nikayakini anna wajahu laysa biwajhi kadhabi, kwamba uso wa huyu bwana sio uso wa mtu muongo. Uso wa mtu muongo anajulikana. Thumma danautu minhu, kisha nikamsogelea, washahidtu, nikashahidilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Faltafata ilayya wa qala, akanigeukia mimi akasema, masmuk, unaitwa nani? Ndio hivyo bwana. Faqultu, nikasema al-Husayn ibn Salam. Faqala bal Abdullah ibn Salam, wote tu Abdullah ibn Salam. Faqultu, nikasema naam, Abdullah ibn Salam. Walladhi ba'athaka bil haqq ma uhibbu anna li bihi isma akhar ba'da al-yawm, na muapa Mwenyezi Mungu ambaye alikutuma kwa haki, sipendi niwe na jina lingine isipokuwa hili ulionipa leo mimi hapa. Thumma saraftu, kisha nikatoka min indi rasulillah, kwa mtume, ila baiti, nikaenda nyumbani kwangu, wa da'utu zawjati, nikamuita mke wangu, wa auladi na watoto wangu, wa ahli na familia yangu, ila alislam, katika Uislam. Fa aslamu jamia, kaslimu wote. Wa aslamat ma'ahum ammati Khalida, kaslimu amati yangu Khalida, wa kanat sheikhatan kabira, alikuwa ni mtu mzima. Thumma inni qultu lahum, kisha mimi nikasema kuambia, uktumu islami, ficheni Uislamu wangu, wa Islamu kuna Uislamu wenu, anil Yahudi, kwa ficha Uislamu Mayahudi, hata adhana la kupaka pale nitapokupeni idhni. Faqalu naam, akasema ndio. Thumma rajatu ila rasulillah, kisha nikarudi kwa mtume, wa qultu lahu, nikamwambia ya rasulullah, mtume wa Mungu, innal yahuda, hakika Mayahudi, qaumu buhutani wa batil, ni watu wazushi na wa batil, watu wa uongo kweli kweli.
Wa inni uhibbu, mimi napenda, antadu wa ujuhahum, uwaite wale viongozi wao, ilaika, wakujie wewe, wa antastaruni, na unifiche mimi, anhum, kunako wao, fi hujurati, katika chumba, min hujurati, katika vyumba vyako, thumma tasalahum, kisha waulize, an manzilati, kunako daraja yangu, indahum, kwa wao, kabla an ya'lamu biislami, kabla wajajua kusilimu kwangu, thumma tad'uhum ila alislam, kisha walinganie katika Uislamu. Fa innahum in alimu annani aslamtu abuni, kwani wao wakijua mimi nimesilimu wataniaibisha, watanipa madorsari, waramauni, na watanitupia mimi, bikuli nakiswa, kila mapungufu, wahabatuni, na watanizushia ya kunizushia. Fa adkhalani rasul sallam, mtume akaniingiza, fi baadhi hujurati, katika baadhi ya vyumba vyake, thumma daahum ilayhi, kisha akawaita wamwijie, wa akhadha yahudhuhum ala alislam, akawa mtume anawahimiza katika Uislamu, wa yuhabbibu ilaihim aliman, na akiwapendezeshea jamani, mpendeni Uislamu iman, wa yudhakiruhum, akiwakumbusha bima arafuhu, wale wanayojua, fi kutubihim, katika vitabu vyao, min amri, kutokana na jambo lao. Fajalu yujadilunahu bilbatil, wakawa wanajadiliana naye katika batil, wayumarunahu, na wabishana naye fil haqi, katika haki, wa ana asmauna, mimi niko pembeni nasikia. Falama yaisa min imanihim, pindi mtume alipokata tamaa kuto kuamini kwao, qala lahum, akawaambia, ma ni kipi manzilatu Husaini, daraja ni ipi daraja Husaini biislami ibn Salami fikum, ndani yenu. Faqala, wakasema sayyiduna, yule ni bwana wetu, wa ibn sayyidina, ni mtoto wa bwana wetu, wa habruna, yule ni shekhe wetu mkubwa, wa alimuna, ni mwanachuoni wetu, wa ibnu, na ni mtoto habrina wa mwanachuoni wetu, wa alimina, na shekhe wetu mkubwa. Faqala, akasema afaraitum in aslama afatuslimuna, je, mnaonaje, mtaniambiaje ikiwa taslim na nyinyi mtaslim? Qalu, akasema hasha lillahi, hakuna hawezi, ma kana liyuslima, haiwezekani kuslim, adhahu Allahu min an yuslima, Mungu amlinde na kuslim. Fakharajtu ilaihim, sasa mimi Abdullah ibn Salam nikawatokea, wakutu, nikasema ya mashari yahudi taqullaha waqbalu ma jaakum bihi Muhammad, muogopeni Mwenyezi Mungu na mkubali aliyokuja nayo Muhammad. Fa wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, innakum kanyi la taalamuna, mnajua annahu la rasulullah, kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watajidunahu, na mnamkuta maktuba ameandikwa indakum kwenu nyinyi, fi taurati biismihi, katika Taurati kwa jina lake, wa sifati, na sifa zake. Wa inni, sikilizeni mimi, ashhadu annahu rasulullah, mimi nashahidia kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa uminu bihi, na nimemwamini, wa usaddiqu, na nimemsadikisha, wa aarifuhu, na namjua kwa sababu nimemsoma. Faqalu, akasema kadhabt, umesema uongo, wallahi innaka la sharruna, hakika wewe ni mtu wa shari kwetu, wa ibnu shari, na ni mtoto wa shari wetu, wa jahiluna, na wewe ni mpumbafu wetu, wa ibnu jahilina, na ni mtoto wa mpumbafu wetu. Walam yatruku aba aiban illa abuni bihi, hawakuacha aibu isipokuwa waliniaibisha. Hapo hapo umegeuza maneno, alikuwa bwana wetu, mtoto wa bwana wetu, hivi sasa amekuwa muovu wetu, mtoto wa muovu wetu, mjinga wetu, mtoto wa mjinga wetu. Ndio Mayahudi walivyo. Yani huwa shekhe wakiwa na lao hey. Alam aqul laka, akasema Mtume, je, sikukwambia innal yahuda, kama Mayahudi qaumu buhutani wa batil, ni watu wazushi na watu walio huko nje ya mbali na haki. Wa innahum ahlu ghadri wal fujur, nao ni watu wa kuvunja khiana na uovu. Aqbala Abdullah ibn Salam ala alislam, akauelekea Abdullah ibn Salam Uislam, iqbal dhamii, uendeaji au uelekeaji wa mwenekiwi, alladhi, ambaye shaqahu almawridu, akiatamani maji. Wa uli bil Qur'ani, alipenda sana Qur'an. Fakana lisanu, alikuwa ulimi wake, la yaftahu, hauachi kuendelea, ratba, kwa mbichi mbichi, bi ayatihi albayinati, kwa aya zake za wazi. Wataallaka bin nabiyi salawatullah salamu alayhi hatta ghada alzama lahu fi dhillihi. Wataallaka, alishikana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimuendee, hatta ghada, paka akawa, alzama lahu, amelazimiana naye na kushikana naye, min dhillihi, kuliko hata kivuli chake. Wa nadhara nafsahu, akaiweka nadhiri nafsi yake, lilamali liljanna, lil'amali liljanna hatta basharahu biha rasul sallama wa salamu alayhi bishara. Aliweka nadhiri katika nafsi yake kuifanya kazi ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na pepo, hata basharahu biha, paka Mtume akambashiri kwalo jambo hilo Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, bisharatan, bishara ambayo dhaat, ilienea, baina sahabati alkirami, baina masahaba tukufu, wa shaat, na kusambaa kweli kweli. Wakana lihadhihi albishara qissa, ilikuwa katika bishara hii kuna kisa, rawaha, likisimulia Qais ibn Abbad wa ghairuhu, Qais ibn Abbad na wengineo. Qala rawi, anasema rawi, kuntu jalisan, nilikuwa nimekaa, fi halaqatin, katika kikao, min halaqati ilmi, katika kikao cha elimu, fi masjidi rasuli, katika msikiti wa Mtume, fi Madina, pale Madina. Wakana fi halaqati, na ilikuwa katika kile kikao darsa duara, yani sheikhun, mtu mzima, taanasu bihi nafsu, nafsi inalewazika naye, wayastarihu bihi Alqalbu, moyo unastareka naye. Fajala, akawa yuhadithu nasa, anazungumzia watu, haditha, mazungumzo, hulwan muathira, matamu yenye kuathiri. Falamma qama qala alqaum, pindi aliposimama akasema kuambia watu, man sarrahu an yanzura ila rajuli min ahli janna, ni nani ambaye itamfurahisha yeye amtizame mtu katika watu wa peponi? Falyanzuru ila hadha, amtizameni huyu hapa. Faqultu, nikasema man hadha, nani huyu? Faqalu Abdullah ibn Salam. Faqultu fi nafsi, nikasema katika nafsi yangu, wallahi la ataba'annahu, nitamfuata. Fatabatuhu, nikamfuata. Fatabi'tuhu, nikamfuata. Fantalaka, akaenda, hata akada an yakhruja min almadina, pakakaribia kutoka nje ya Madina. Thumma dakhala manzilahu, paka alipotoka, alipokaribia kutoka nje ya Madina. Thumma dakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fasta'adhantu alayhi, nikamtaka idhni kwake. Faadhina li, akanipa ruhusa kuingia. Faqala, akasema, ma hajatuka ibn akhi, shida yako nini mtoto wa ndugu yangu? Fakultu la, nikamwambia, samitu alqauma, nimesikia watu yaquluna anka, wanasema kwambia wewe, lamma kharajta, pindi ulipotoka bila masjidi, msikitini, man sarrahu, atakao kufurahishwa aingize furaha katika moyo wake, ayanzura ila rajuli min ahli janna, kumtizama mtu wa pepo, falyanzur ila hadha, mtizameni huyu. Famadhaitu fi ithrika, nimekuja nyuma yako, liaqifa ala khabarika, ili nijue habari yako, walialama, ili nijue kaifa arafa nnasu annaka min ahli janna, vipi walitambua watu kwamba wewe ni mtu wa peponi. Faqala, akasema, Allahu a'lam bi ahli aljanna ya bunayya, Mungu ndio anajua watu wa pepo, we kijana. Faqultu na'am, nikasema ndiyo, walakin la budda lima qaluhu min sabab, huenda ni lazima kwa wanaowasema kuna sababu. Faqala, sasa uhadithuka an sababihi, basi nitakueleza kuna kwa sababu hiyo. Faqultu, akusema ndio mimi hapa mtu wa peponi. Kuna watu wanapenda ujiko. Anasema watu wa peponi anawajua Mungu, kijana wangu. Kijana akasema hapana, huenda watu wakisema jambo kuna sababu. Sema basi nitakuelezea. Fakultu hati, nikasema leta habari, wajazakallahu khaira. Faqala, sasa baina ana naimun, muda nilikuwa nimelala, dhata lailati, moja usiku, ala ahadi rasul, zama za Mtume, atani rajulun, alinijia mtu, faqala li, akaniambia mimi qum, simama. Faqumtu, nikasimama. Fa akhadha biyadi, akashika mkono wangu. Fa idha ana bitariqi an shimali, kidogo mimi nikajikuta kuna njia ya kusotoni. Fahamamtu, nikakusudia an asluka fiha, nipite ile njia ya kusotoni. Faqala li, akaniambia daaha, iache njia, fa inaha laysat laka, hiyo sio njia yako. Fanadhartu, nikatizama, fa idha ana bitariki wadhhaki, mimi kidogo niko katika njia iko nyeupe pepe pepe, ayamini, upande wa kuliani kwangu. Faqala li, akaniambia slukuha, ipite hiyo njia, slukuha, ipite hiyo njia, slukuha, si hapo eh. Fasalaktuha, nikaipita njia hiyo, hata ataitu raudha, nikaenda paka katika garden ghanaa wasiatul arjai, lenye kujitosheleza pana katika pande zote. Wasiatul arjai, yani pande zake zote ni pana, ni kubwa. Kathiratul khudra, kijani kingi. Kathirata alkhudrati, kijani chingi. Raiyatan nadra, nudratan, nzuri muonekano wake, muonekano wake mzuri. Wa fi wasatiha umudu, katikati yake kuna nani, umudu, nguzo, min hadidi, ya chuma. Asluhu, asili yake, fil ardhi, imeanzia ardhini. Wa nihayatuhu, na mwisho wake, fi samai, mbinguni. Wa fi alahu, na juu yake, halqatun, kuna chuma, min dhahabi, cha dhahabu, yani cha mduara yani. Faqala li, wakaniambia riqa alai, panda. Faqultu, nikasema la stati, siwezi. Fajaani wasifun, akanijia mtoto kijana yani. Farafani, akaninyanyua. Farakaitu, nikapanda, hata swetu, mpaka nikafi ala amudi, mpaka juu ya ile nguzo. Wa khatu bil halqa, nikashika kile kinguzo, biadaiya, kwa mikono yangu, kiltaihima, yote miwili. Wabakitu mutaalliqa, nikabakia nimekuning'inia biha, katika kinguzo kile juu kile kiringi, hata asbahtu, mpaka nikaamka. Falamma kanat alghadatu, ilipokuwa asubuhi, ataitu Rasulullah, nilienda kwa Mtume, wakasastu alayhi ru'yaya, nikamsimulia ndoto yangu. Fakala, akasema amma tariqu allati araaitaha, ama ile njia uliyoiona shimalika, kusoni kwako, fahiya tariqu ashabi jahim shimali, hiyo ni njia ya watu wa kusotoni, min ahli nari, ya watu wa motoni. Wa amma tariqu allati, ama njia ambayo raaitaha, uliiona yamini, kuliani kwako, fahiya tariqu ashabi yamin, ni njia ya watu wa kuliani, min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Mola tujalie kwa watu wa peponi ya rabbil alamin. Wa ama rawdatu allati, ama bustani ambayo shaqatka, lilikutamanisha, biqudratiha, kwa ukijani wake, wa nudratiha, na kung'aa kwake, fahiya alislamu, ile ndio Uislamu. Wa amma alamuda, ama ile nguzo, allati, ambayo fi wasatiha, iko katikati yake, fa huwa umudu dini, ndio nguzo ya dini zile swala tano, saum, Ramadhani, zile nguzo tano. Wa ama alhalqatu, ama kile kichuma ulichokishika juu kwa mikono miwili, fa hiya ruratul uthqa, ile ndio kamba imara sasa. Wala ntazala mustamsika biha hata tamuta, na utaendelea Kushika kamba hiyo mpaka utakufa. Kwa hiyo akawa hapo ni bishara ya kuwa kwenda kwake peponi. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Kikubwa na saha zangu vijana nakupeni, jitahadharini sana katika maisha yenu kuwatukana maswahaba. Huu ni usia nakupeni, kwa sababu dunia njaa zinawabadilisha watu sana. Njaa inaweza kufanya ukaona batili, lakini ukaona ni haki. Njaa ilivyo, kama kuweza kuifunga nafsi yako na kuvumilia, unaweza kuona jambo la batili ukaona kwamba kwako ni nini, ni haki, kwa sababu tayari umeshanunuliwa na kuna misaada unaipata. Sasa katika maisha yenu msiji mkathubutu wale tilka ummati kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum, ule ni umma umeshapita, ulichuma ya kwao imeshapita, na sisi tuna ya kwetu. Kwa tuache kwanza, msije mkakubali katika maisha yenu kuingia katika fitna ya kuzozana, mizozo ya kuwashambulia maswahaba. Vijana wengi wamenunuliwa, wameingia pabaya, na sio vijana tu, mpaka mashekhe walikuwa wanaaminika, hali ni mbaya kwa vigezo vya ajabu ajabu tu ambavyo havina kichwa na miguu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba msiingie katika wimbi hilo, na Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi. Walhamdulillahi rabbil alamin.